I've heard you talk about boyfriends. How many boyfriends did she have?
We were only mentioned three, only three were mentioned. And the one who is clearly known is the Tanzanian, yes, who used to pick her. Yes. And there's another one who she snobbed because I think she didn't have money.
Okay. Thank you. I'm back to the president, and I want to ask you just a general
Kwa hii interview ya wale wa students wa pale Jaramogi Oginga University walikuwa wanafanyiwa interview wakielezea kuhusu Alice Rianga. Kuna huyu mwenye alisema, "Alice nilimwona mwisho on sijui Wednesday akiniomba 70 bob aende hospitali, she wasn't feeling well and all that." And you know guys, nikapata a new revelation that this girl might have been pregnant. Alice pengine alikuwa na mimba na one of the boyfriends akakuwa disappointed. Na ndio ifike hapo nikajua, nikapata another revelation ya kujua kwamba a friend was involved. Ask me why. Reason ni hao wanafunzi wa pale, students wa pale Jaramogi Oginga Odinga University walijifanya sana wanataka justice for Alice, wakaenda maandamano. But mumesikia venye wanaongea kwa hizo interview zote zenye zimefanywa. Kuna hiyo adek tatu wamefanya, mmesikia venye wanaongea. Oh, Alice alikuwa na wanaume wengi, alikuwa na wanaume watatu, alikuwa sijui ana pick, they used to pick and drop her and they all that. Alikuwa anawacheza. This marafiki, they are very very jealous. Na let me tell you, kwa hizi kesi zote, hizi makesi zote tunaona kwa mitandao, watu wa varsity wanauliwa uliwa ovyo ovyo. Utapata hizi kesi zote kuna a friend ako involved due to jealousy. Due to jealousy. Unaona, Alice was beautiful and if alimalizwa juu ya mambo na mapenzi or she was pregnant, a friend alimseti. Either alienda hosi akaambiwa uko na mimba, na yeye huyu rafiki yake akarudi akaambia ule chali yake sijui wa hasira hasira, wakaplani whatever, I don't know, but hao marafiki wako involved. Hamwezi kuwa na hasira mnaandamana mkitaka justice na at the same time the person you are asking justice for munaenda kumupaint black, trying like munatetea the person who did the mauaji. It seems like you people know a lot. Na niliwaambia sometimes, especially when you are a young girl, it can be difficult, but kuishi bila marafiki it will save you from a lot of nonsense, a lot of things. Kukua mtu bila marafiki, ukienda class, rudi kwa room, we lala, fanya mambo zako, enda tembea. Kukaa bila marafiki, especially nyinyi wenye mko varsity, it will save you from a lot of things. Munasikia every now and then hao wasichana wanapatikana wamekufa, sijui nini, sijui hakuna like venye inaweza explainika, unclear circumstances kila wakati. Kuna siku na Mercy si aliitwa pale the Tunnel Club na marafiki, and then the next thing, no, alikuwa ma student wenzake, classmates. The next thing amerepiwa, amefanywa nini, amefanywa nini, amefanywa nini, ameenda ICU, amepoteza maisha yake. A friend was also involved. It means ukiishi bila marafiki utaishi maisha marefu. Ukiamua kujipenda na utulize tamaa zako, utaishi maisha marefu. Ukiamua kukubali ile life mzazi amekuweka nayo, utaishi maisha marefu. As we blame the parents for allowing nyinyi wasichana wenye mumekosa adabu kuendanga tu mkipanuanga miguu anyhow na kuletanga pesa nyumbani ama kukuja na masimu nyumbani. As we blame the parents for that, tutawalaumu nyinyi wanafunzi. How can you be so careless with your body? How? Msichana unasanya sanya boyfriends up to wanne watatu, kwani uko na mahitaji inatoshana aje? Mahitaji yako ni mingi kiasi ya kwamba hata Mungu hawezi timiza. Sijui tutaanza kutaka counselings zipelekangwe kwa mavarsity ama because you young generations, young girls need to know you can never enjoy life you did not build. Hata sisi wenye tunaoleka, sometimes unaonanga mtu ameoleka kidogo kidogo ameachwa. Every time utaoleka na mwanaume already ako na pesa, already ametafuta life yake, hawezi ishi na amani. You know why? Because atakuwa anakuona ni kama wewe ni kimelea.
Kimelea ni that ni kama kiroboto inanyonya tu mtu damu. Atakuwa ni kama kimelea, you are after what he built without you. Every time atakuwa anakuangalia anaona, hey, huyu ni mtu tu alikuja kukula pesa yangu. Hakuna peace. If, there is no peace when you choose to enjoy life you did not build. There is no peace at all. So mnataka muambiwe aje? Na mtakuwa mnaenda mnauliwa pale, marafiki zenu mnakuja kushare pesa na wao, ndo wao wanakuja kusema wao walikuwa na boyfriends watatu, walikuwa wanamupiki wanamrudisha. They will come to tell us your story and that moment you are gone. Wazazi wako wamebaki. Niliwauliza swali, nani aliona brother yake Alice after kupeana brief pale press? Nani aliona brother ya Alice venye alikuwa very hurt? He was hurt, alikuwa ameumia, alikuwa analia. The father was very strong but brother yake alikuwa analia. Mtoto uko university, kwa nini unakubali kukua kitenga uchumi cha family? Kwa nini unakubali kukua kitenga uchumi cha family? Hata vijana tumewaona huku wengi wamejifanya ni forex and kidogo kidogo they are gone and forgotten. So wewe nini kinakufanya? No matter how much you think that man loves you, imagine you can't enjoy what you did not build or sweat for. Imagine you cannot. Wasichana, kwani kuenda Mombasa ni pesa ngapi if you work hard? Imagine, kwa nini hamkaangi chini mujifikirie sometimes? Imagine wewe kama msichana uende usome na adabu zako pamoja, ukishasoma urudi upate kazi. Imagine salary ya mwezi mmoja imekutosha kwenda Mombasa uenjoy life. 25,000, 30,000 zimekutosha kwenda Mombasa. A night of one ni like 20,000. 25,000 a night of kwenda kuspend like 2 days. Ama 4 days 3 nights. Unaweza pata ni like 20 something thousand. Imagine hiyo ni raha inatoshana aje. You will be there kwa hoteli, everything is covered. We ni kutoka tuende uenjoy wote jua urudi. But mnataka these men. Some of these men wanafanya dirty works to get the money and you think you can scatter pesa zao unachezea anyhow. Na hautamalizwa. Sai tumechoka, me for me nimechoka na RIP every time. Sai ni wasichana tuwaambie ukweli. Keep enjoying that person's money na utakufa mapema na utamwacha na pesa zake. Na hizo pesa zake zitamtoa polisi. Some people were saying that huu jamaa Mtanzania eti alikuwa arrested. No, he was not. He was not, and if he was arrested, pesa yake ilimtoa because mtu mwenye ako na pesa ya kupeleka msichana Mombasa mara tatu kwa mwezi, huyo mtu anaweza kosa pesa ya kumtoa polisi? Alishatoka. Amepost kwa TikTok few hours ago today. Huyo mtu mwenye uko na pesa unarukia rukia pesa yake kama chawa huyo. That person atakumaliza. It's either atakutumia for money rituals, yani atatumia damu yako kuongeza hizo pesa zake, na atashikwa na hiyo pesa itamtoa, or atakumaliza juu ya wivu ama juu ya kufikiria venye umemkula pesa zake. Endeleeni kutembea tu mkitafuna pesa za watu anyhow. Endeleeni kutembea mkidouble deal watu anyhow. Endeleeni. Watu wameumbwa tofauti sana. Kuna mtu utamcheat, kuna mtu utamchezecheza and atachoose ku walk away peacefully. But kuna ule mwenye utaweza mfanyia hizi mambo zote na hawezi samehea, ata revenge. Abaki akideal na the consequences. Wasichana si tumechoka kusema RIP jameni, tumechoka. Kama leo watatu tena wamekufa. We are tired. RIP, we are tired. We are also tired of seeing nyinyi wasichana wadogo, mtu 19, 20 years anatupostia pesa. We are tired. Mtu na unaanza kukuposti ukichezea pesa na uko shule na hata school fees mamako anang'ang'ana kulipa. We are tired kuona soft life, nyinyi kutupostia soft life zenu na hiyo soft life zinawaua. We are tired. Na kwani generation muko aje? Si wasichana wa varsity kama hamujaingia OnlyFans huko mashabiki wa kipekee mko kwa usherati ingine ya kwenda na wababa kudouble wanne, watano, watatu. Tutaongea hadi lini? Like amusikii, hata muadvisiwe na mtu kama ameweka Mungu kwa kichwa, amusikii.
Hata tushike hii maneno tunawaambianga hapa, tuwaingize kwa amusikii for how long? For how long, you guys? Wasichana si wataisha? Are we going to have a future kweli? Nani ni kina nani watazaa the future we want? Because I don't understand.